Usiwe na akili ya kutoboa ukiwa ni mbovu wa kuchana. Ushua ni mwingi sana kwa ambaye tayari umeikumbatia Lokoma TV, lakini pia point ya msingi ni wewe kuminya subscribe button ili uweze kuwa kwanza kupata zote ambazo zina come across, zina come around. Behind the camera iko director Kandosa, myself and I ni Tawizi Snadi Junior. Leo kipaza kimenasa kwa Blade Friend Family ambaye ametutimbia hapa headquarters za Lokoma Media. Kipaza kimenasa kwa Sir Jay Mazegele Boy.
Yes, yes, yo.
Niambie mwanangu, kama kaa unyama, ushindi ni mwingi.
Fresh kabisa. Fresh sana. Sana yani. Kama kawaida.
E bana, huyu ni hitmaker wa ngoma mbili pendwa sana ambazo zinafanya vizuri. Of course imekuwa kama bahati hivi mwanangu, yani umefanya ngoma ya Yanga and of course ni katika wewe mwenyewe kufanya kama vile ambavyo unapenda tu, lakini imeenda viral kinoma and right now you are a star man. Hii ilikusurprise vipi?
Ah,
Kwanza nataka kufahamu, wakati unafanya ile clip ya ndo huyo huyo, ulitegemea itakuwa kubwa kama ambavyo ilikuwa?
hapana.
Yeah.
Hapana, yani mategemeo yalikuwa sio makubwa kama kilichotokea.
Alright.
Yes.
Ilikuwaje siku hiyo? Natamani nijue just like a snippet. Siku hiyo umeamka asubuhi ama it was night, umeamua kuwakusanya washikaji kina Bigi na nini, mkaamua kurekodi ile clip, alafu ilikuwaje mpaka asubuhi unaanza kuona zile notification na nini?
Nilikuwa ghetto.
Alright.
Nilikuwa nishaandika kuhusu ndo huyo huyo, yani mfumo mzima wa ndo huyo huyo ulikuwepo.
Oh yeah.
Lakini sasa nikataka nifanye na mtu mmoja ambaye atakuwa anaitikia zile ndo huyo huyo. Nikamchukua, kuna mdogo wangu fulani hivi wa kike, nikawa nafanya hivi akawa anaitikia. Tulipata kitu kizuri, lakini likanijia wazo, kwa nini watu wasiwe wengi? Manake ndo huyo huyo inabidi hiyo ina vibe sana.
Sure.
Umeona, ndo nikatoka nikaenda nikachukua shikaji wangu mtaani, wa njoeni kuna kitu. Tukaenda kwenye kichochoro chetu, mwisho wa siku ikatokea ndo huyo huyo. Hata wakati na posti kwenye Instagram account na TikTok sikuwa na wazo kama itaenda hivyo, ila nilijua itaenda, ila so ehe.
Sio kivile yani. Alright.
Basi nikafanya. Baada ya muda mchache tu kama saa mawili matatu, majibu yakaanza kutokea. Na hata baada ya watu kuanza kureposti kile kitu kwamba kimetembea kimetembea, sikuwa na wazo la kufanya audio. Sikuwa na wazo la kufanya audio, lakini ushauri wa watu, DM zilikuwa nyingi, fanya fanya, iko kitu kikubwa sana.
Sure.
Lakini mwenyewe nilikuwa sijakiona kwa ukubwa huo, ila nashukuru watu walionishauri, nimefuata ushauri wao, leo mwisho wa siku imekuwa.
Okay, tusifike mbali. Sir Jay ni nani? Watu wengine wamemuona Sir Jay kwenye ndo huyo huyo. Pengine mimi myself and I pia nimeanza kukuona kidogo kwenye clips za Instagram, lakini ndo huyo huyo ndio imekuja kukutambulisha ukawa ndo huyo huyo mwanangu.
Yes.
Sir Jay ni nani kwa mtu ambaye ndo anaiangalia interview kwa mara ya kwanza?
Sir Jay ni msanii wa kizazi kipya ambaye anafanya kwenye miondoko ya rap, tunachanganya kidogo. Unajua sasa hivi lazima uwe mjanja mjanja ili mradi uweze kwenda mjini.
For real.
Ehe, ndio maana naona kwenye ndo huyo huyo apewe ulinzi niko tofauti kidogo na sehemu nyingine. Watu walianza kunijua kwenye ndo huyo huyo na apewe ulinzi, wakija kuona vitu vyangu vingine bado wanaendelea kushangaa. Kwa hiyo mimi ni msanii nafanya mziki kabisa. Kwa hiyo watu wengi waliona kama tu ni mshikaji tu wa mtaani kwa sababu ya style ambayo niliitumia na watu tu ambao tunaonekana tuko kawaida, hatujajipanga wala nini, lakini tunafanya kitu kikubwa.
Sure.
Lakini baada ya kuendelea kufuatilia vitu vyangu ndo wakaona mimi ni nani, kumbe nilikuwa nafanya tangu muda.
Okay. Nataka kufahamu kidogo idea ya kile kichochoro mwanangu. Ule uchochoro, yani ilikuwaje mpaka tukabuni uchochoro tukasema yes, tukikaa hapa kwenye uchochoro itakuwa unyama alafu tutaenda town.
Kitu cha kwanza kabisa kilichonipeleka kwenye uchochoro, tungeweza kushoot hata mtaani kwenye lami au sehemu ambayo iko open, lakini mimi kitu kikubwa ambacho nilikuwa nataka ni watu tusingekuwa busy.
Ah, yeah.
Mnaweza mkashuti huyu kapita kapiga kelele, yani kungekuwa userious ule haupo. Ndio maana nikawapeleka kichochoroni, ni sehemu ambayo imetulia, sauti zinaweza zikasikika vizuri na watu wakafocus na kile kitu. Lakini pia unakuta hadi uchochoro wenyewe nao umekuwa nao ni issue tena nyingine. Yes.
Noma. Okay. Ume pick side, umechagua Young African kwenda nao kwenye ndo huyo huyo, au sio?
Ndio.
Na tunafahamu hapa Tanzania tuna timu mbili ambazo ndo kubwa, ukizungumzia Yanga unaizungumzia na Simba, au sio? Lazima kuna watu wao utakuwa umewaacha, wengine utakuwa umeenda nao sawa.
Ndio.
Inakupa ugumu gani ama inakupa ubishani gani mtaani? Kuna watu ambao wanaona kama hujawatendea haki, kuna watu wanaona kama umechagua Yanga sio sawa na nini na vitu kama hizo. Unahandle vipi hizo comments ambazo unakutana nazo pia kwenye Instagram ama mitandao yote ya kijamii?
Of course, yani ukiwa umechagua upande mmoja wa Simba au Yanga lazima lawama zitakuwepo kwa jinsi ya hizi timu ushindani wake ulivyo katika mpira wetu wa Tanzania.
Oh yeah.
Kwa sasa kitu kikubwa ambacho mimi niliangalia, unajua ili mradi uende unaweza ukaenda kwa vitu viwili, aidha kwa kusemwa au kwa kushabikiwa, lakini tu uangalie wanaokusema wanakusemaje. Kwa sababu mimi binafsi lawama nyingi ninazozipata sio kwamba watu wanalalamika kwa nini unafanya kitu kizuri upande mmoja.
Yeah.
Yaani maana yake kitu ni kizuri lakini kipo upande mmoja. Na mimi iko kitu ndo nilikuwa nakitaka kwa sababu lawama nilijua tu zitakuwepo. Yes.
Okay, I know, tumeshafanya ndo huyo huyo, tumefanya apewe ulinzi. Zote zimeenda and of course zinaonekana ni ngoma za team fulani, yani umeimba Yanga na umeimba wachezaji wa Yanga, viongozi wa Yanga and all the stuff.
Ndio.
Ushajitafuta huko na tayari umeshatupata. Umeshapata hiyo marketing na tayari kwa ajili ya kwenda. Kuna ngoma gani nyingine labda za Sir Jay ambazo ameshaziandika maybe ama tayari zilikuwa studio hazijatoka na kuna mpango gani kwenye hizo track?
Yes. Kitu ambacho mimi nilikifikiria na nikaa nakifanya kwenye muendelezo. Unajua tulikuwa tunakosa support, watu wengi tunakosa support ya kwenda.
Sure.
Kwa hiyo unaweza ukafanya ngoma zako labda za mapenzi au za vitu vingine zikawa haziendi viral kivile, lakini unavogusa hizi timu mbili unakuwa unagusa hisia za watu, unajua. Kwa mimi nikaangalia fursa kwenye mpira kwamba huku unachomokea, kwa sababu mimi mwenyewe mpira napenda na nafuatilia na details nyingi za mpira. Umeona? Kwa hiyo naweza kufanya Yanga ila nawafuatilia sana Simba. Umeona? Naweza nikaja nikafanya kitu cha Simba lakini kinaweza kisiwe cha kuwasifia, kikawa cha kuwabomoa ili mradi niendelee kwenda na mambo.
Sure.
Ila kuhusu Sir Jay na kazi nyingi. Watu wasitegemee kwamba baada ya Ndo Huyo na Apewe Ulinzi nitapotea, kwamba huu ni muendelezo. Huu ni muendelezo na baadhi ya watu ambao wanafuatilia kazi zangu kila siku wanazidi kuona userious ambao nipo nao. Unajua kibongo bongo ukiwa unaonesha project ambayo imekamilika kwamba huyu kajipanga, kaja na project hii lakini kajipanga, support inakuwa ndogo sana.
Sure.
Yaani kivipi? Ni mimi ningekuja na Ndo Huyo Huyo nyimbo audio kabisa, zingine isingeenda kama ilivyoenda sasa hivi, lakini nikaja na clip ambazo ni rahisi watu kushare kwenye mitandao ya kijamii, WhatsApp, wapi.
For real.
Kwa hiyo hiyo ndio target ambayo nilikuwa nayo, nitengeneze fan base kupitia hivyo vitu. Ndio maana umeona round hata kwenye Apewe Ulinzi nao nilianza na clip.
Yeah, sure.
Umeona nilianza na clip, lakini nao clip imeenda ndo ngoma imefuata. Kwa hiyo ni aina ya kitu ambacho nimechagua kuja nacho. Nikishafikia malengo yangu ambayo nimejiwekea, nitakuja na project zangu na naamini watu wote watazifurahia.
So it seems like bado kuna mbanga zingine zitaendelea kwenye hii mipango yako. You said that tumeanza na ndo huyo huyo, umekuja apewe ulinzi. Kuna mipango mingine kabla ya kuja kujitafuta Sir Jay kama Sir Jay yeye mwenyewe sasa.
Yes, mimi nimeona fursa kwenye michezo. Unajua sasa hivi hususan mpira wa miguu umeteka hisia za watu wengi. Kwa hiyo mimi nimeona fursa huko.
Sure.
Kwa hiyo naweza nikaja na kitu chochote ambacho labda hakihusu Yanga. Ninaweza nikaja na kitu kinahusu waamuzi, labda makocha. Umeona?
Watangazaji
Kwa hiyo mpira unahusisha vitu vingi. Sasa mimi wanaangalia kitu gani kina hit kwa muda huu napita nacho. Yes.
unyama. Tunafahamu kwamba kama kijana tunavyokuwa wakubwa na tunavyozidi kukua, tunazidi kuwa na matamanio na vitu ambavyo tunatamani kumiliki. Kuna mwingine akikaa hivi anasema, mimi nikija kutoboa nataka nitoke na bebe fulani, maybe iwe hivi iwe hivi, you understand me?
Yes.
Na mwingine anasema nataka nije kuwa na ndinga fulani ya unyamwezi. Unafikiri hizo ndoto unazisogelea kwa hapa ambapo tayari umefika?
Of course kila mtu lazima awe na matamanio yake kwa sababu sisi wote tunapenda maisha mazuri, ndio maana tunayapambania.
Sure. For real.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nina malengo yangu ambayo nimejiwekea, japokuwa watu wanasema malengo yako ukiyaweka wazi inakuwa ni ngumu sana kuyafanikisha, lakini ukiwa kitu chako unacho moyoni inakuwa rahisi kukipambania na kukitimiza.
Yeah, I mean, it's very easy. Sure.
Kweli natamani nifanye vitu tofauti tofauti, nifikie sehemu tofauti tofauti, ila naamini inshallah Mungu akijalia kheri tutafika. Yes.
Okay. Utofauti gani Sir Jay ambaye kabla hajatoa ndo huyo huyo na Sir Jay huyo ambaye tunamuona sasa hivi mpaka sisi tumemtafuta? Kuna utofauti gani hapo?
Sasa hivi najua kabisa mimi nimebeba hisia za watu wengi. Kuna watu wanapata furaha kupitia mimi sasa hivi.
For real.
Najua kuna watu wanatamani nispoe niende hivi kama nilivyoenda. Manake ukishaanzisha unajitafutia mashabiki.
Sure.
Mashabiki ni watu ambao hawariziki, kila siku wanataka kitu kipya. Wanataka kuona umepiga hatua. Kwa hiyo sasa hivi nyuma yangu kuna mzigo mkubwa ambao unanipush ili mradi nifikirie kesho nifanye nini, kesho kutwa nifanye nini, hivyo tofauti na mwanzo. Mwanzo nilikuwa nafanya lakini kulikuwa hamna mzigo mkubwa nyuma yangu au hamna macho mengi ambayo yananitazama.
All right.
Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi challenge ni kubwa tofauti na mwanzo.
Okay, Sir Jay, tunafahamu kibongobongo as you said kwamba challenge ni kubwa sana. Unapofanya kitu kidogo hapa nyumbani Tanzania kikaenda, unaweza ukashangaa umepata endorsement, umekuwa balozi wa kitu fulani.
Ndio.
Tunaona watu wanaenda, wengine wanakuwa mabalozi wa pombe, mtu kama Mzee Pierre yule na nini na vitu kama hizo, au sio?
Kweli. Ndio.
Ishakuletea mula, ishakuletea pesa kwa namna moja ama nyingine, ndo huyo huyo pamoja na apewe ulinzi.
Kitu kama hiki kwa mfano ndo wewe ni kitu kikubwa unajua. Ehe, hakiwezi kuniacha hivi hivi. Ehe, kuna baadhi ya vitu visharejesha mrejesho, lakini sio kiivo, ila ili mradi ufanikiwe lazima uanze kuona kuna vitu vidogo vinaingia ndio ufikie vitu vikubwa.
Sure.
Umeona? Kwa hiyo kwa hatua ambazo naenda nazo nafikiri huko nitafika. Tena muda sio mrefu kuanzia sasa hivi.
Okay. Alright. Sir Jay ni mtu ambaye ana kipaji sana. Yaani kama unafikiria unaweza ukawa unanifeel kwa moja kwa moja, yani direct unaelewa kile ambacho nakisema. Una kipaji sana cha uandishi, unaandika sana deep, unaandika sana mashairi mazuri. Right.
Yes.
Nataka nifahamu hii sanaa ya uandishi pia, kwa sababu sasa hivi tunajua serikali imesharasimisha, kama umesikia, kwamba hata waandishi nao watakuwa na haki yao. Yaani ile haki miliki sio tu kwa msanii, hata mwandishi ambaye ana produce, producer ana haki miliki yake na mwandishi pia, ma sound composer na wote wana haki zao.
Ndio. Ndio. Ana haki yake.
Imeshawahi kukulipa kwa namna moja ama nyingine, labda ushawahi kumwandikia mtu ambaye tayari ni star?
Bado sijawahi kufanya kazi ya kumwandikia mtu.
Okay.
Ila nishawahi kuandikia watu lakini haikunilipa. Ila nafikiri kwa hatua ambayo niko nayo sasa hivi, mtu akija akitaka tufanye kazi itakuwa kimikataba zaidi.
Alright.
Nafikiri kuanzia hapo nitaanza kupata manufaa ya hiki ambacho nilicho nacho.
Mazegele Boy anaitwa Sir Jay au vipi bana, all the way from Temeke, lakini pia unaweza kumuita Mazegele Boy.
Yes.
Huyu jamaa kama ufahamu pia ni kwamba ni mshikaji ambaye yuko na talent sana, hususan upande wa kufanya game ya rap, au sio? Kuna clip yako moja nimeiona mitandaoni ile, nafikiri track ni inaitwa Mazegele Boy ama ni jina tu kwa unataja pale. I wish watu wa Lokoma pia wasikie kile ambacho ulikifanya.
Zile ni session ambazo huwa nazifanyaga mimi mwenyewe kwa ajili ya kutengeneza fan base zaidi.
Alright.
Unajua mimi kuna brother yangu mmoja alishawahi kuniambia wewe ni msanii. Kwa hiyo kama msanii usiwaoneshe watu wewe, waoneshe watu ulicho nacho. Kwa hiyo mimi natumia mitandao yangu ya kijamii kuwaonesha watu nilicho nacho.
For real.
Kwa sababu ningeweza tu kuwa na posti picha kila siku kwenye akaunti zangu, watu wakaona jamaa anaposti picha kali na nini, lakini mimi nilichagua kuonesha watu nilicho nacho, maana yake nina kitu kikubwa lakini hakiwafikii watu kwa wakati.
Sure.
Kwa hiyo ningesema hata hizi niwe na rekodi ngoma naweka nisha rekodi ngoma kibao, lakini muda unaenda zitawafikiaje watu?
For real. For real.
Utapata wapi watu wa kufanya nao kazi ili mradi kazi zako zifike? Kwa hiyo nikasema watu wanaweza kaona kama natupa, mbona unatupa ngoma kali, lawama zinakuwaga hivyo DM nini, lakini mimi nishajitolea kwa sababu kila siku nishachoma makaunta na makaunta huko ya kuandika.
Sure.
Kwa hiyo naona huwa nafanya hivi kwa ajili ya hiyo.
For real. Okay.
Ile verse inasema, yes, ile inasema Mwenyezi amenibariki furaha hata nikishinda na njaa John Cena.
Sina
Ndo time ya kujilipua, nimeshajivisha mabomu mwili mzima.
mwili mzima.
Ya nini matawi ya juu, ninachokifanya leo na harib shina. Kutana na The Undertaker ninavyowateketeza kina John Cena. Mikato yako baro sana, mtafute blue akupe mapozi. Nimesha wanyoa vipara, kimebaki nini kuwatia konzi. Pole pole sina papara hapa namba gara na nyosha goti.
Skuku.
Kidogo ninachokipata nitume kwa mama afute machozi. Refusha domo kachuchunge, ukileta shobo ni duduke. Nifanye nini mwamini mimkali, au mnataka nife nifufuke? Nisisonge mbele nishushuke, labda waniroge nizuzuke. Tenda wema uende zako, mimi nataka nkitenda wema ni mimi nataka nkitenda wema nikumbukwe. Ninavyo live my life wananishangaa, yani mshangao.
Shangao
Muogope Mungu alafu ogopa na mitandao.
na mitandao
Na kashida yako nyama tumekula mipambao.
mipamba.
Ukinipa biti ni chane si chane na kuchamba. Mazegele boy ruka na mazegele boy. Kizaramu kindengele ko. Saka pesa kwa jasho nikipiga simu punguze vielelezo. Speed kali mselele ko.
Hey.
Kani imetupwa kwa Nyerere Road. Natokea Temeke maandishi matatu menikisha waka sipoi. Ha, eyo niko low key, lonely, situni tuni siko romi. Nikiacha gadem na acha mazima sifugi fugi makoroni. Leo kifudi fudi, kisu kidugi lakini chinja majogoo. Inawezekanaje mimi kuwa hai wakati wahuni wangu wapo low? Oh Lord, na wapeleka kindumbwe ndumbwe, nasifiwa kwa mapenzi na madema. Zegele boy nikidume, chuchu konzi sitaki gume gume, labda kurumbembe na mapaka shume. Yeah, they call me Sir Jay Mazegele boy up in this one.
Yeah, man. Bana, kama umemsikiliza mshikaji utagundua kwamba pia ukiachana na hii tasnia ambayo yuko nayo ama hii talent ambayo yuko nayo, pia ni mshikaji ambaye ni genius sana. Ana kitu sana kichwani. You feel me? Nafikiri umenielewa. Twenzetu kwenye ndo huyo huyo.
Ah, je, oya Djigui Diarra, si ndo mdaka mishale, ndo anayefanya wapinzani washangilie sare.
Ndo huyo huyo. Ndo huyo huyo.
Bakari Nondo the captain ndo mwamnyeto.
Ndo huyo huyo.
Huyo Aucho dokta wa kusoma mchezo.
Ndo huyo huyo.
Oya Ambundo anadundika kama bitozi.
Ndo huyo huyo.
Aziz Ki Mbukinabe mchiziboti.
Ah, noma sana. Aziz Ki kashaingizwa hapo.
So unajua tunafanya replacement kila siku kutokana na wachezaji wanaingia, wachezaji wanatoka.
Alright.
Yes.
Okay, tunajua Yanga wamesajili wachezaji wengine this time na mtu kama Aziz Ki ambaye umemtaja hapo pia. Watu waliipokea sana hii ngoma, alafu kama imechelewa kuja, imekuja mwisho wa msimu, yani karibia na mwisho wa msimu.
Ndio.
Kuna namna tunafanya tunairenovate hii ngoma ili tuweze kufanya tena mara nyingine, labda ije itoke remix.
Yeah, of course, kwa sababu hii ngoma inatumika kama ni ngoma ya utambulisho wa kikosi.
Sure.
Umeona, na unajua ilikuja mwisho wa msimu wakati Yanga wanaelekea kuchukua championship, FA, umeona?
Ubingwa. Sure. Yeah.
Sasa kuna wachezaji wameondoka, kuna wachezaji wameingia. Kwa hiyo lazima watu watake kuona kuna wiki ya mwananchi inakuja.
For real.
Watu wanataka kuona labda unaweza nikapata chance ya kuperform na perform vipi, na kuna majina ya wachezaji wametoka. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nitakifanya, kuna video inakuja, wanaweza kaona kitu chochote. Kwa hiyo wakae tayari, video ya ndo huyo huyo inakuja siku chache kutokea leo.
Okay.
Kwa hiyo kitu chochote kinaweza kikatokea.
Umesema labda unaweza ukapata chance ya kuperform. Ni debate wewe kupata tena chance ya kuperform Yanga?
Unajua kuna uhai, kuna kuumwa, kuna yani sehemu ambayo hatujafikia hatuwezi kuwa na guarantee.
I got you, man. For real.
Yes.
Okay. Alright, anaitwa Sir Jay, kama ambavyo nimekuambia tunapiga naye story kutokea maandishi matatu TMK, ndio sehemu ambapo mshikaji wetu anapa represent. Tayari umepata mtu labda kusimamia kazi zako, label management and stuff like that?
Hamna, siko na management. Wakati huu nautumia kuangalia ni nani wa kufanya naye kazi, kwa sababu unajua management inaweza ikakupeleka na muda huo inaweza ikakurudisha chini.
For real, for sure.
Kwa hiyo tunachokiangalia sio management tu, ni mtu ambaye naweza nikafanya naye kazi na huwa naangalia yeye maono yake yako vipi.
Okay.
Yes.
Oya, country unaangalia sana, najua saa hii unaangalia pia hii interview. Kipaji bana hichi hapa. Washikaji wote ambao pia mna support muziki mzuri, mshikaji anaweza sana, najua, mimi naamini ana uwezo wa kufanya zaidi ya hichi ambacho anafanya saa hii. So unaweza ukawekeza mpunga wako hapa, alafu naamini 100% mpunga unarudi kwa sababu jamaa tayari amevuna watu wengi sana. Mshikaji anakubalika sana mtaani, au sio?
Yes.
Baada ya Napewa Ulinzi kitu gani kinakuja?
Hawategemee vitu vingi, vitu vingi vinakuja baada ya Apewe Ulinzi, kwa sababu hizi ni ngoma za kutengeneza njia ya mimi kuwaletea watu matunda mengine zaidi. Kwa hiyo kama njia ishatengenezwa, yani kazi imebaki kwangu kuendelea kuwapa watu burudani. Kwa hiyo kaeni tayari, Sir Jay anakuja na vitu vingine vikubwa, tumejipanga.
Okay. Sir Jay, hili linaweza kuwa la mwisho. Umejipangaje kuingia kwenye maisha ya kujulikana? Kutoka kule local ambapo Temeke ulikuwa unakaa mtaani, hakuna mtu alikuwa ana care about you. Right now umeanza kujulikana, unaanza kuwa maarufu. Unajipanga vipi kuingia kwenye haya maisha? Kwa sababu tunafahamu kibongo bongo hapa ukishakuwa maarufu, bebes wewe utaunganishwa na picha nyingi sana. You feel me? Umejipanga vipi kwenye hilo na kwenda na mashabiki wako hawa ambao umetoka nao from the scratch ukaenda nao mpaka huko ambapo labda Mwenyezi Mungu atakujalia utafika?
Unajua kuna wanasaikolojia wanasema fursa inabidi ikukutie. Umeona? So wewe uikute fursa. Kwa hiyo mimi nilishajipanga na chochote ambacho kitatokea, kwa sababu mimi nilikuwa naishi kwenye muziki kabla ya watu kunijua.
Yeah.
Nishaona watu wengi wanakuwa juu, wanapata tabu. Kwa hiyo nishajifunza kutokana na makosa ya watu wengi sana. Kwa hiyo kuanzia hapa mimi niseme tu kwamba nilijipanga kuendelea kutokana na chochote ambacho kitakuja mbele yangu.
Alright.
Yes.
Bana, hebu tupewe ulinzi alafu tuondoke zetu hapa.
Hii ndo Yanga Afrika.
Hey.
Yanga for everybody.
Hey.
Tumewasilimisha, wapinzani wamekubali.
Hey.
Stephane Aziz Ki apewe ulinzi, apewe ulinzi.
Apewe ulinzi, apewe ulinzi.
Bernard Morrison apewe ulinzi, apewe Lomalisa Mutambala apewe ulinzi.
Apewe ulinzi. Apewe ulinzi, apewe ulinzi.
Gael Bigirimana apewe ulinzi, apewe ulinzi.
Apewe ulinzi.
Lazarus Kambole apewe ulinzi, Apewe Leo ni wanong'oneze, he, au basi niwapotezee wananchi muda wetu, acha tuwanyong'onyeshe.
Apewe ulinzi. Apewe ulinzi.
Ghalibu GSM apewe ulinzi, he, Senzo Mbasa Mazingiza apewe ulinzi, apewe Bugatti Haji Manara apewe ulinzi, apewe ulinzi.
Apewe ulinzi. Apewe ulinzi. Apewe ulinzi. Apewe ulinzi. Apewe ulinzi.
Huyo Hasani Bumbuli apewe ulinzi, let's go, hey, apewe ulinzi, hey, apewe ulinzi.
Apewe ulinzi.
Goma gani hivi la kubeng nini yani, yes.
Noma sana. Mimi napenda vile ambavyo unafanya, vile ambavyo unaandika. Umemtaja Bugatti, Sunday Manara.
Yes.
Tumeona release ambayo imetoka this time around, TFF straight out at Tanzania Football Federation kwamba imemfungia miaka 2 na fine ya shilingi milioni 20.
Yes.
What is your take kwenye hilo?
Unajua tunaishi kwa kufuata sheria ambazo zimewekwa, lakini mi naamini pia mpira wa Tanzania unamhitaji Haji kwa kiasi kikubwa. Amekuwa mhamasishaji kwa muda mrefu, amechangia watu wengi kupenda mpira. Hata kama ulikuwa unapenda tu kuwa makini nao na kuufuatilia kwa ndani, kutokana yeye ana mvuto wake ambao ameutengeneza. Kwa hiyo mimi naamini hivi vitu vinaweza vikakaa chini.
Kati.
Yes.